Hello guys, hello, hello, praise God. Yeah, this is me, Pastor Ken, or you can call me also Prophet Ken. Yeah, so ninashukuru Mungu kwa wakati huu ya kwamba Mungu ametengeneza njia ya kwamba tunakutana tena na tumekutana tena katika jina la Yesu Kristo. Ya, ningependa tu kuwaomba tu ya kwamba mahali penye mko mnaona nikiwa mimi kwenye mission ya sababu hii mission inahitaji Mungu na hii mission inahitaji maombi. So ningependa tu kuwaomba tu mahali popote muko, mtusaidie tu kwa maombi na Mungu azidi tu kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Na pia wewe mahali penye uko hapo na unahitaji Mungu, unanitazama ukiwa Saudi Arabia, unanitazama ukiwa Lebanon, unanitazama ukiwa Burundi, United States of America, Kenya, Mungu akuonekanie na kusaidie katika hiyo imani yako ikusaidie ya kwamba hilo shida, kama sahii kuna mtu ambaye ninamuona wewe kichwa yako inakuuma sana. Kuna mtu ambaye tena ninamuona ako nje, wewe uko na maroho za madeni. Ulikuja Saudi Arabia 7 years ago, lakini maroho za madeni zimekutembelea wewe ambaye ninakuona uko tasa. Oh my God, pole sana, ninakuona uko tasa, unapitia shida mingi sana. Kwa jina la Yesu, hilo tasa itakuachilia wewe. Ninakuona periods zako mpaka ukaenda hospitalini, hakuna faida, ni shida tu. Mungu akuonekanie, periods zako zianze kukuja kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupiganie Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naombea huyu mpendwa ambaye ananitazama, ambaye maisha yake amekwama, ambaye maisha yake imerudi nyuma. Unalilia kazi, Mungu akutendelee. Unalilia ndoa, Mungu akupiganie. Unalilia watoto, Mungu akusaidie. Maroho za kaza, maroho tatasa ikuachilie kwa jina la Yesu. Ninafungua milango zako, ninafungua milango zako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ninaikemea ikuachilie kwa jina la Yesu. Ninabariki maisha yenu na ninabariki watoto wenu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. So mahali penye uko hapo, na hata kama unahitaji maombi, utachukua tu namba yangu ama utapewa namba yangu, sababu ninaona watu wengi wanahitaji maombi sana, munahitaji maombi sana. So Mungu awasaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Oh. Oh. Let me call Sarah. Sarah, Sarah, Sarah. My God. Sarah. Mbona iendi? Iendi mbona? Hello? Hello? Hello Sarah. Habari yako? Ninakusalimia, Bwana Yesu asifiwe. Ya, sasa nilikuwa tu na ninataka ikiwezekana uko wapi? Sasa oh, sawa sawa. Sasa nilikuwa tu na ninakuomba ya kwamba ikiwezekana ukuje mahali penye niko. Ya niko tu hapa tu karibu tu. Ya hapo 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 ya utanipata tu hapo tu.
Ya kuja tu sahi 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 tu. Aya sawa sawa, aya sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, hakuna jambo usiloliweza Bwana Jehova katika hii safari Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, Jehova Jire, haujawahi shindwa. Jehova Shama, Bwana wangu, nisaidie Jehova Bwana katika hii mission. Jehova tuonekanie, Jehova tusaidie, Jehova tushindanie kila majaribu katika jina la Yesu Kristo. Jehova mwenye uwezo na mamlaka, Jehova Bwana wa majeshi, hakuna jambo usiloliweza. Ninaamini kwa kazi yako Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Yawe, Baba yangu Jehova Shama. Asante Yesu Kristo, tuonekanie Bwana, tuonekanie Mungu, tuonekanie Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Jehova tunakuhitaji, Yesu tunakulilia. Baba yangu, nguvu za mapepo, nguvu za maroho za shetani, kwa jina la Yesu Kristo tunakemea, tunateketea, tunaharibu, tunaangusha katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina, Pastor wa Mwenyezi Mungu. Amina sana mtumishi. Una imani sana. Nimependezwa na jambo ambalo unafanya Pastor. Mtumishi,
Amina.
Nimekuwa hapa dakika 5 ama chini ya dakika 5 ukianza maombi yako. Nimesikia kila kitu ambacho umekuwa ukisema. Basi maombi yako yatajibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa wale umeombea wataona mabadiliko katika maisha yao. Kwa wale ambao umewataja Jehova shida zao nini, watapata uponyaji.
Naam.
Basi na watakuwa wafuasi. Ila mimi na jambo nimekuja kukuambia.
Ndio.
Safari hii si safari rahisi. Ukiangalia ulimwengu kila mahali, zunguka kote, kuna mambo tofauti tofauti. Najua kuna nyesha, lakini usiogope mtumishi wa Mungu. Mvua ni baraka. Basi mtumishi,
Naam.
Sara, nimefurahia kukuona tena. Nilipotia pasta habari akuonya dhidi ya mavazi ambayo ulikuwa unavaa. Nilimwambia kuonya ukahaba ambao ulikuwa unafanya. Naona umebadilika kweli, umetii sauti ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu atakutendea katika maisha yako ambayo yamebaki hapo mbele. Basi umefanya vizuri sana. Na mtumishi wa Mungu, mshike mkono. Kuna jambo ambalo linakuja kufanyika ama lishafanyika. Kila kikundi ambacho mnapigana nakio kipo njiani, najua kinawaandama sasa hivi, kinakuja kuwavuruga. Na hata hivyo kuna watoto ambao wametekwa nyara, innocent souls. Ningependa sana Pastor
Naam.
unisaidie katika hilo jambo la tutaweza kupatikana. Nitakuwa nyuma yako.
Naam.
Nitakuwa nyuma yako nikikusaidia kupigana vita.
Naam.
Maana pia mimi Mwenyezi Mungu ambaye namtumikia, Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kufanya nifike mahali hapa.
Naam.
Namthamini sana. Kwa hivyo nitakuwa nanyi liwe liwalo, kuwe na mvua, kiangazi ama masika, safari yote milima na mabonde tutavuka pamoja, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Shikaneni katika maombi na mtaona mabadiliko makubwa sana, na pia tutaweza kushinda vita.
Mimi ni mjumbe tu wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Msiogope kunitazama usoni.
Amen.
Ingawaji heshima ni muhimu.
No.
Yule ambako juu yako usimtazame usoni ama usimfokee.
No. No.
Mimi hata nawaheshimu sana, na msifadhaike katika imani.
No.
Waheshimu wote ambao mtapatana nao, awe mkubwa ama mdogo, hata katika imani yenu ya Kikristo ama Kiislamu ambao mtapatana nao, sababu dini ni mingi sana. Dini ni dini, borake tu tunamwabudu Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Shikaneni katika imani. Mkipatana na wale wa Kiislamu basi shikaneni, wale wa Kirejomalia shikaneni katika imani, borake tu msiende kombo. Fuateni njia ya Mwenyezi Mungu, fuateni mkondo wa Mwenyezi Mungu. Nimeleta taarifa tu kama mtume, maana ni uwezo wake Mwenyezi Mungu. Siku moja utafika kiwango ambacho ni imani. Omba, funga, elimisha pia wengine. Na Mwenyezi Mungu ambaye ako juu mbinguni, ambaye anatutazama sasa hivi, atawatendea maajabu. Jitahidini katika imani, piganeni vita pasa, msiogope.
Amen.
Amen.
Basi sina lingine, ingawaje nitakuwa nanyi, mtaniruhusu niondoke.
Naam.
Naam.
Usinyeshewe
Naam.
na furaha zaidi. Usifadhaike kisa mvua, basi utajikinga na hii ya mwavuli ambao nakupa, mwavuli takatifu.
Naam. Naam.
Ukitazama unaona ulimwengu ukiwa ndani,
Naam.
na kukabidhi katika mikono yako.
Amen.
Sara, utamshikia mtumishi wa Mungu hii umbrella
Yes. Mm.
mpaka pindi atakapomaliza ibada yake.
Mm. Amen.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Amen.
Baba Jehova Jireh,
Uko sawa, Pastor?
niko sawa.
Oh. Mm.
Asante Jehova Jireh, asante mwenye uwezo, asante baba yangu, asante Simba wa Yuda, asante mfalme wa amani.
Asante Yesu. Mm. Asante Yesu. Asante Yesu. Mm.
Acha tu kwa jina la Yesu.
Mm.
Jehova, asante Bwana, asante mtakatifu Jehova Jireh, umetuonekania katika jina kwa mtume Jehova Jireh.
Ndio Yesu. Asante Yesu. Mm. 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 Asante Yesu.
Asante kwa mtume Baba, asante Yesu Kristo, asante kwa mtume.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante.
Oh Jehova Jireh, napenda neno lako, napenda neno lako, napenda neno lako Bwana, napenda neno lako.
Mm. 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 Ndio Yesu.
Hii neno lako ni la uzima kwangu.
Mm.
Asante Baba yangu, asante Jehova Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hatutajali Jehova kwa ajili ya mvua.
Mm.
Jehova Jireh, maana mvua Jehova ni baraka.
Mm. Ndio Yesu.
Jehova, tuko hapa kwa hii mission.
Mm.
Jehova, tuonekanie, hatutajali kwa ajili ya baridi.
Tuonekanie Yesu. Ndio Yesu.
Jehova Jireh, hata kama kuna baridi sana haitatuua kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Ndio Yesu. Mm. Ndio.
Jehova, tuonekanie kwa hii mission.
Ndio Yesu. Mm. Mm. Fact uko sawa?
Niko sawa.
Oh, hadi mimi niko sawa. Vile uliniita tu wito.
Kwa kutii sauti ya Mungu, na hii kazi ni gharama.
Mm. Mm. Mm.
Unapofanya kwa hii kazi ujue ya kwamba unalipa gharama ya hivyo dada yangu, Mungu.
Mm. Mm.